Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kukaribishe wewe ambaye siku zote tuko pamoja kukuweza kukuletea zile update ambazo ni za kijanja kabisa, update za town, lakini za mastaa bongo, lakini pia nje ya bongo. So haujachelewa mtazamaji wangu, ili wewe wa kwanza kabisa kuwa fans wa media namba moja Da Trend Lives. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuwe pamoja kabisa. So tunafahamu kabisa ni miaka michache imepita tangu msanii Rajabu Abdul, hapa nikimzungumzia Harmonize, wengi wanamuita Konde Boy au Jeshi mwenyewe kama anavyopenda kujiita, ambapo alitoka rasmi katika kundi la Wasafi WCB, ambapo ni kwamba tunaweza kusema kuwa alikuwa anakuja kwa kupita kama wengi waliopita, japo kuna wengi waliamini kuwa Harmonize huyo atabaki kwa Diamond kama alivyokuwa Rayvanny na Lavalava. Lakini bwana, mambo hayakuwa hayo. Mtu mzima Harmonize baada ya kuona kama vile ameshakuza jina, kama vile ameshaona kabisa ni mtu ambaye anaweza kujitegemea katika mziki wake, hivyo akaamua aondoke WCB. Kusema za ukweli, watu wengi wamempongeza sana kijana huyo wa Mtwara ambaye anafahamika kwa jina la Konde Boy kwa mafanikio aliyoyapata. Sasa hivi ameweza kutengeneza lebo yake mwenyewe ya Konde Music Worldwide ambayo inajulikana kama Konde Gang, na pia amekuwa na uwezo wa kumsimamia msanii ambao sio jambo la kitoto. Harmonize anajielewa, sio kama wasanii wengine wanaamua kutoka kwenye kundi wanaishia kutapatapa huku na kule. Basi kwa sasa hivi huwezi kumfananisha Harmonize na Rich Mavoko walivyotoka kwenye lebo. Ikumbukwe kwamba Rich Mavoko alitoka kabla ya mkataba haujaisha, bado alikuwa hajajijenga kimaisha. Mpaka sasa kuna uwezekano Rich Mavoko hata pesa ya kulipia video anakosa. Alitoka ili kuanza na yeye kusimamia wasanii, akajikuta anashindwa kujisimamia hata mwenyewe. Ebana, kwa upande wa Harmonize ukiangalia tayari kajijenga kimuziki na kimaisha. Sasa kama mtu una mamilioni ya pesa ndani, kuna haja gani tena kuendelea kusimamiwa na kutumikishwa? Tumwachie Harmonize afanye kazi zake kwa uhuru. Utoaji wa nyimbo WCB utagundua ni kama kutumikishwa, inalazimisha mara kwa mara msanii awepo studio na kwenye show tofauti tofauti, na wasanii wakubwa wa Marekani ambao wapo chini ya lebo mwaka mzima, msanii unaweza usimsikie. Ndiyo mtazamaji wangu, ikiwa lebo ina masharti yake, na hivyo kama wewe unaweza kujiongeza ama unaweza kujibeba mwenyewe, basi haina haja ya kuwepo kwenye lebo, kwa sababu tunajua kabisa lebo siku zote unapokuwa ndani ya lebo fulani, maana yake utafata masharti ya lebo ile. Basi ukijiona wewe una uwezo wa kujitegemea, ni vyema kabisa kuweza kujitegemea, kwa sababu ukijitegemea mwenyewe hauwezi kupewa masharti ambayo utayapata wakati upo kwenye lebo. Hivyo wasanii wengi ndio maana wanapenda kujitegemea, kwa sababu akiwa anajitegemea mwenyewe ataamua, je, kila siku nitoe nyimbo au kila baada ya siku 5, au akaamua kesho nitoe nyimbo au nisitoe. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini zaidi ya hapo unakuta ni ngumu sana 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 kwa msanii yeyote yule kufanya vizuri akiwa ndani ya lebo. Japo tunajua kabisa WCB ni lebo ambayo imempa umaarufu mkubwa Harmonize, ni lebo ambayo imemlea Harmonize, ni lebo ambayo imemfanya star kabla ya kutoka WCB. Lakini bwana, Mungu angempa uwezo wa kujua hili mapema, basi Harmonize angekuwa ashafika level za wakina Davido, kwa sababu tunajua kabisa kutokana na jinsi anavyojituma kimuziki, kamanda huyu muda wote anawaza nini cha kufanya ili muziki wake uendelee kuwa juu, huku wasanii wenzake wakiwa bize na totos mjini na wanawaza kwenda kulabata Dubai. Harmonize kwa sasa anasaka pesa kwa kasi kuliko kitu chochote kile.
Harmonize tangu atoke Wasafi amefunguka akili, ambapo kwa sasa anapata tuzo mbalimbali kila siku. Hii leo kumlinganisha na wasanii wengine unahitaji roho ya kijasiri na iliyokosa aibu. Harmonize yupo juu mno. Diamond mwenyewe anakiri kuwa Harmonize hana kazi mbovu mjini. Hapa alipofika wengi wanatamani kuwa kama yeye, mfano mkubwa Rayvanny na Lavalava. Harmonize ashavua kabisa akili za kimakonde na anajua kutumia jina lake vizuri kwenye masuala ya biashara. Harmonize wa sasa sio yule wa WCB tena. Sasa hivi anapokea madili makubwa kama ubalozi wa Sayona, Twist, CRDB Bank na mengine tusiyoyajua. Msanii cheki za pesa kila muda na kila wakati. Kila siku anafanya mambo makubwa kwenye muziki. Utadhani ndio anatoka kisanii. Hasira za game la muziki hazijawahi kuisha. Hazijawahi kuisha katika akili ama kichwani mwake. Hataki kuwa nyuma ya mwenzake kama ilivyokuwa kwa Diamond. Alitamani kumpita Alikiba, na yeye anatamani siku moja aje kuwa kama Aka na Nyovest. Never Give Up ni wimbo alioimba akiwa anamaanisha kwamba usikate tamaa. Mtoto wa Mtwara ashawahi kukatishwa tamaa sana. Alishawahi kuwa machinga. Ameosha miguu ya warembo hapa mjini. Aliamua kujiunga na Bongo Star Search, nikimaanisha BSS. Lakini Madam Rita na Master J walimkashifu kuwa hajui kuimba na kumwambia arudi nyumbani kwao, tahimba kulima ufuta na korosho. Lakini kumbe hawakujua kumpiga chura teke ndiyo kumwongezea mwendo wake. Ukifuatilia kwa makini utagundua tu hili kuwa Harmonize alikuwa kichwa. Tazama mashairi ya wimbo kama I Miss You wa Diamond, unamuona kabisa uandishi wa Harmonize. Cheki na nyimbo zingine kabla ya Harmonize kuondoka. Leo unakuja kuimbiwa wimbo kama Gere, melody mbaya, mashairi ya kawaida sana, na ndio maana ulidumu kwa siku tatu tu. Angalia wimbo wa Jeje, Diamond mwenyewe hajui maana ya Jeje. Ndani ya wimbo Diamond anaamini kuimba matusi ndiyo kuna posti. Mashairi ya kitoto sana, hayana maneno ya kumfikirisha mtu. Rudi kwenye nyimbo kama Baba Lao au Kanyaga, yani mashairi ya kawaida sana sana sana. Sema wanayafosi masikio ya watu kuyasikiliza kwa muda mrefu, dakika za mwisho zinaishia kuwa nyimbo za watoto. Nahisi uwepo wa Harmonize pale ulikuwa na msaada mkubwa sana kwa Diamond kiuandishi, na ndio maana huyu Zuchu kutoka kikawaida sana kakosa mwandishi jambo ni mkali sana wa kuimba. Amini na kuambia, kama Harmonize angekuwa bado yupo pale, Zuchu angetoboa mapema sana, ila kwa sasa itabidi itumike nguvu kubwa sana kama ilivyotumika kwa Mbosso, alafu watu wanakuja kumwelewa baadaye. Mtazamaji wangu, hivi ndivyo ilivyokuwa kwa msanii Harmonize, ambapo amezidi kuwaaminisha watu vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawaamini, kwamba Harmonize anaweza kujitegemea na kuwa katika topo pale na akiweza kupambana na aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz. Hakuna asiyetambua kwamba Harmonize kwa sasa kama si namba 3 basi ni namba 4 au namba 5, kwa sababu tumemwona akiwapiga magepu wasanii wengi sana ambao walikuwa wakubwa, lakini sasa hivi kuwafunika. Huwezi kumshindanisha tena Harmonize na msanii kama Marioo, ni ngumu. Huwezi kumshindanisha Harmonize na msanii kama Alikiba kwa sasa hivi, inakuwa ni ngumu. Japo Alikiba ni msanii mkongwe, lakini ni ngumu sana kumfananisha naye kwa sababu Harmonize anaonekana akifanya vitu vikubwa sana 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 sana. Unaonaje mtu kama Harmonize kukaa meza moja na Diamond Platnumz, kukaa meza moja na Alikiba, kukaa meza moja na kina Nandy? Inamaanisha kwamba msanii Ambaye ni watatu kwa sasa hivi ama wa pili ni Harmonize, kwa sababu tunamuona hata nyendo zake hushindanishwa na wasanii kama Alikiba na Diamond Platnumz. Hivyo mtazamaji wangu, ndivyo Harmonize alivyoweza kuwa mjanja na kuanza kuelewa mziki na nini cha kufanya katika mziki wake ili uweze kupenya. Mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.